Wazuri, karibuni katika hadithi za Biblia zinazotolewa na Uzima Milele Watoto.
Karibuni watoto, na leo tutajifunza juu ya Nuhu na Safina. Mungu alipoangalia duniani, alisikitika sana. Aliona watu wakiongea vibaya, wakiumizana na wakipigana. Mungu akamtafuta Nuhu, akamwambia,
Nuhu, jenga safina. Nataka niinyeshe mvua, niusafishe ulimwengu kwa maji.
Nuhu aliijenga safina akishirikiana na watoto wake na marafiki zake. Na alipomaliza kuijenga safina, Nuhu aliwahubiri watu kwa miaka 120 ili waingie ndani ya safina. Ila pamoja na kuwahubiria, watu walimcheka sana Nuhu na hawakuingia kwenye safina. Ila wanyama waliingia ndani ya safina wawili wawili, makundi 7 ya wanyama safi na makundi mawili ya wanyama najisi. Pamoja nao Nuhu, mkewe, watoto wake watatu na wake zao ndio walioingia nao ndani ya safina. Baada ya kuingia ndani ya safina, malaika wa Mungu akafunga mlango. Mvua ilinyesha sana na watu wakamlilia Nuhu wakimuomba afungue milango. Ila Nuhu akawaambia, Mungu ndiye aliyefunga milango. Mvua ilinyesha kwa siku 40, na baada ya miezi 7, Nuhu, familia yake pamoja na wanyama walio ndani ya safina ndio pekee walikuwa wamepona. Walipotoka nje ya safina, Nuhu akamtolea Mungu sadaka ya shukrani, na Mungu akatoa upinde kama ishara ya kutokuangamiza ulimwengu tena kwa maji. Watoto, na huu ndio mwisho wa hadithi yetu ya Nuhu na Safina. Mpaka tutakapoonana tena, kwaherini.